Diamond Platnumz mambo yake yanazidi kufunguka kimataifa. Kama ulivyoona msimu huu karibia wiki kadhaa zilizopita imekuwa ni mambo back to back na yote ni international levels. So amepata nafasi ya kuteuliwa kuwa miongoni mwa majaji katika reality TV show ya Makin a Brand ambayo inafanyika huko nchini Marekani na itafanyika tarehe 1 ya mwezi wa 8 mpaka tarehe 5 ya mwezi huo wa 8. So Diamond ataungana na mastaa kama Soulja Boy pamoja na Trey Songz kutoka nchini Marekani akiwa sehemu ya majaji kwenye show hii. Kinachofanyika kwenye hii show ni kipindi cha television cha mashindano ya kibiashara chenye mtindo wa reality TV show na kinafanyika nchini Marekani. Lengo kuu la hiki kipindi ni kusaidia vijana wajasiriamali na chipukizi kuanzisha na kukuza chapa ama brand zao kupitia ushauri wa wataalamu, fursa ya kuonesha pia ubunifu na msaada wa moja kwa moja kutoka kwa majaji maarufu ambao ni kama Diamond, Trey Songz pamoja na Soulja Boy. Wao watafanya kazi msimu huu. Lakini pia show hii inachanganya masuala ya kiburudani, ujasiriamali, mambo ya ucheshi na mafunzo mbalimbali ya biashara kwa njia ya tofauti sana ambayo imekuwa ikiwavutia watazamaji wengi sana, hasa vijana wenye ndoto za kufanikiwa kibiashara. So msimu huu wa pili ambao kama nilivyokueleza unafanyika unaanza tarehe 1 mwezi wa 8 mpaka tarehe 5 huko nchini Marekani, ambapo Diamond Platnumz, Trey Songz kutoka Marekani, Soulja Boy rapper pia kutoka Marekani watakuwa sehemu ya majaji, na mtangazaji mkuu wa hii show ni Brandon T. Jackson ambaye pia ni mchekeshaji na mwigizaji mashuhuri. Yeye ndiye anayeongoza hii show na kuwaelekeza washiriki na kusimamia mijadala yote kwa njia ya burudani na elimu. Lakini pia behind kuna mtu kama Holly Baker, mmoja wa viongozi wakubwa kabisa wa hii show. Ingawa sio hosti wa moja kwa moja, yeye ni mratibu mkuu anayesimamia uendeshaji wa ndani wa hii show na kusaidia maendeleo ya washiriki kwa njia ya kitaalamu. So kiufupi ni kwamba Diamond Platnumz anakwenda kushiriki katika hii show kubwa sana ambayo imekuwa kama ni platform inayosaidia vijana ama jukwaa la kuibua vipaji vya kibiashara, lakini pia mahali pa kupata ushauri kutoka kwa mastaa wakubwa, fursa ya kujifunza jinsi ya kuanzisha na kukuza biashara pamoja na brand, show za kiburudani, elimu na mambo mengine kama hayo hapo. Kwa hiyo Diamond kuwepo tu kwenye platform kama hii hapa akijumuika na mastaa wengine kama Trey Songz pamoja na Soulja Boy, unaona ni namna gani anazingatiwa kwa sasa, anapewa heshima kubwa kwa sasa na wameweza kumfikiria yeye. Wangeweza kuchukua mastaa wengine tu kutoka Marekani ama nchi nyingine, lakini wakamwaza Diamond Platnumz. Ni kutokana na kwamba hivi karibuni umeona namna ambavyo anazidi kutoboa kimataifa. Amefanya show ya kupitia tamasha la Summer Jam. Kabla ya hapo pia alikwenda UK, Uingereza, akapiga show heavy kabisa. Imeendelea kumuuza na kumfanya miongoni mwa watu ambao wanatazamwa sasa hivi kutokea hapa Afrika. Hii itamfanya Diamond Platnumz kuwa msanii wa kwanza kutoka Afrika Mashariki kuwa pia kwenye hii show ya Makin a Brand. Shout out sana kwa Diamond Platnumz. Una mtazamo gani hapo chini kwenye sehemu ya comments? Nikukumbushe pia kusubscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.